Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na LADYNAA. Nimekuambia bwana, leo niko huku kidogo kwa LADYNAA. Tuweze kuona mambo gani ambayo kaweza kuiandika. Nimetoka kuletea story. LADYNAA bwana ameweza kumchamba kwelikweli Mwijaku na kumwambia bwana Mwijaku, hebu mkome Khadija Kopa. Fanya mambo yako tafadhali, fanya mambo yako. Anasema kwamba kwani ndoa ndo muona msingi pekee katika dini ya Kiislamu. Lakini watu wanamwambia jamani, LADYNAA usijisahaulishe kwamba ndoa ni sheria katika dini ya Kiislamu. Unaona bwana. So ameongea mambo mengi kweli kweli. Na hapa bwana LADYNAA, baada ya kuona watu wengi wamemchamba na nini, LADYNAA bwana amekuja na kuwaonya watu kwamba hakuna kumpangia cha kuposti. Hakuna kumpangia cha kuposti. Anaposti chochote ambacho anajisikia kukiposti kwa muda wowote ambao anautaka, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kutumia mitandao vile anavyopenda yeye. Kwa hiyo hakuna kumpangia mtu cha kuposti. Unaona bwana, ambapo hapa LADYNAA ameposti video yake safi, alafu anakuja na kusema kwamba in my own, kwamba I am my own boss, no one can boss me around, kwamba no one can boss me around. Ingia 18 zangu ule za uso, tusipangiane cha kuposti, bando na simu ni vyangu mwenyewe. Anasema kwamba hujapenda nilichoposti, pita kimya kimya au pita kule. Naona bwana, huyo ni LADYNAA anasema kwamba yeye ndo bosi mwenyewe, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamtishia maisha. Mtu yeyote akiingia kwenye 18 zake basi anakula za uso. Kama Zazi Boss Lady alivyoingia kwenye 18 za LADYNAA kara za uso. Kwa hiyo ya mambo ndo kama hayo. Yakaja akasema kwamba nunua simu nzuri na wewe bwana, yani video zako zina ukungu kama nini. LADYNAA akaja akasema soma caption, nimesema hivi usikereke na ninachokiposti, hunijui sikujui. Sasa simu ninayotumia unaijuaje? Wakati hunijui sikujui, simu ninayoitumia wewe unaijuaje? Yakaja akasema umeona weza kwamba una maumivu wewe. Yakaja akasema LADYNAA, kuna watu sio lazima wajibu komenti zao maana wanatafuta kiki. Yakaja akasema dada tuliza kipwito, hizo sio level zako. Yakaja akasema we naye unalala na tungi la gesi ndani, chumba hapo hapo, ukumbi hapo hapo, jiko hapo hapo, alafu na kwamba si uangalie maisha yako kwanza yatengeneze ndo uje uanze kubishana na LADYNAA. Naona bwana, kumbe LADYNAA bwana na yeye siku hizi ana mashabiki. LADYNAA bwana sasa hivi naye yuko vizuri, ameshatengeneza mashabiki zake, kwa sababu mwanzo alikuwa akiposti chochote kile unakuta ni matusi tu, oh LADYNAA mpumbavu, LADYNAA mjinga, LADYNAA sijui nini, LADYNAA. Lakini sasa hivi naona kidogo mambo yako shwari shwari, mambo yako bente bente. Yani akiposti kitu kinasapotiwa, akiposti nini kinaenda bam bam. Kwa hiyo mambo yote yako yente yente. Hapa huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nunua simu bwana. Anasema kwamba unakaa kama umepaka mipoda mingi kweli kweli. Anasema sio kwa ubaya, lakini dadangu mkubwa, na kushauri tu kwamba nunua simu nzuri. Kwa hapa watu. Alafu hizi comment sio za leo tu. Toka kipindi kile ambapo LADYNAA ameingia katika ugomvi na Zazi Boss Lady, kiukweli nilianza sana kumfuatilia. Na watu mara nyingi walikuwa wanamwambia kwamba anunue simu bwana mpya. Kwa sababu ile simu yake kidogo watu wanasema ni kama hawaielewi, inamwaibisha. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba shida sio simu, anasema nzuri, mwenzenu anapanda ndege, nyie mnapanda kitandani. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba shida sio simu nzuri, ila LADYNAA ana maisha mazuri kuliko kuwashinda hao wenye masimu mazuri. Kwamba LADYNAA anapanda mandege, anakwea mapipa, sehemu mbalimbali anaenda. Ni tofauti na wale ambao wana simu nzuri alafu hata mabando nakuta sometimes hawana. Kwa sababu kwamba kama ni kweli wewe endelea anasemaje? Anasema wewe endelea kumuendekeza bibi yako huyo. So huyu hapa anasema kwamba wewe endelea kumuendekeza LADYNAA bibi. Kwa sababu kwamba Lady Njaa, nunua simu nzuri bwana, hata kama wewe ni boss. Yakaja akasema kwamba utafikiri umeanguka na ungo. Kwamba utafikiri umeanguka na ungo kiwanga. Sura yako imekaa kijambazi jambazi tu. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba nunua simu nzuri bosi.
Hizi comment naona ni nyingi jamani. Nunua simu nzuri, nunua simu nzuri, nunua simu nzuri, nunua simu nzuri. Mnataka simu ya nini jamani? Zari mwenyewe anasema kwamba mara nyingi watu waga wanamwambia, oh Zari bwana nunua iPhone, Zari bwana nunua iPhone. So kwa kuja kuonesha kwamba bwana mimi sio kwamba eti oh nashindwa kununua iPhone, kwa sababu watu walianza kwenda mbali zaidi. Wanasema oh Zari hana hela, ameshindwa hata kununua iPhone. So akaja akanunua iPhone 4. Zilikuwa ni tatu ya akawapatia watoto wake wote. Naona bwana iPhone 2. Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye aliweza tu kuonesha kwamba bwana mimi nikitaka sijui hivi iPhone hivi kwangu ni vitu vidogo vidogo sana. Kwangu ni vitu vidogo vidogo sana kiasi kwamba ni kutekenya tu alafu ya kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hata LADYNAA pia inawezekana ana pesa za kutosha, lakini haoni umuhimu wa kununua sijui masimu sijui nini nini, kwa sababu siamini kama mtu anaweza akamuita Zari the Boss Lady wakaenda mpaka sijui wapi, wakaenda na Rayvanny wakamuita GIGY Money akawalipia nauli, tiketi ya ndege na nini na kila kitu, alafu eti akose milioni 4 ya kununua simu nzuri. Sio hata milioni 4, milioni 3 ya kununua simu nzuri, au akose milioni 2 ya kununua simu kali, kwa sababu simu kali labda kutoa kamera, labda kutoa picha nzuri, kwa sababu hapo watu wanamsemea sana kwenye picha zake na nini na video zake. Kwa hiyo maana yake hata akichukua tu hata let's say hola hola simu ya 700,000, ni simu ambayo inatoa quality video, quality picture, unajua zile 700,000 tu. Kwa hiyo siamini kama LADYNAA hana pesa hiyo ya kununua simu nzuri, ya kutoa picha nzuri. Yakaja akasema ngoja leo nikupe maua yako. Kati ya watu hawajali utawasemaje ni wewe. Anasema kwamba wala hublock watu, sio wengine hawajiwezi kidogo tu wanablock watu. Yakaja akasema promoter mwenye maisha ya kuungaunga choka mbaya. Anasema kwamba usimwambie nunua simu, achana na hicho, kwamba usiambiwe nunua simu, achana na hicho kimeo hicho. Yakaja akasema kazi kukopi Zari mapozi yake tu.